Ya ibada inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu Habari 254. Ibana, kulikuwa na mashindano ya Bongo Star Search ambapo walikuwa wanatafuta mshindi, yani yule msanii ambaye anaweza tamba zaidi kwenye Bongo Flava, na kukawa na majaji tofauti tofauti. Miongoni mwa majaji hawa kulikuwa na jamaa ambaye anajulikana kama Master J, ambapo Master J ni producer wa kitambo zaidi, jamaa ambaye anajulikana kwa sifa zake za kuzalisha mziki na vile vile kutoa maoni ambayo yanakinzana na maoni ya watu ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi. Sasa kuna interview moja ambayo alifanyiwa kwenye runinga ya AyoTV na Vido Vidox, na inaonekana kuwa hii interview haijawafurahisha wengi ambao walikuwa wanafuatilia Bongo Star Search na jaji huyu kwa ukaribu zaidi. Sasa alikuwa ameulizwa maoni yake kuhusiana na wasanii wa Bongo Flava, ikikumbukwa ya kuwa kulikuwa na Trace Music Awards ambapo wasanii tofauti ama kadha wa kadha kutoka Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla walipata nafasi ya kufika sehemu zile na kutumbuiza wananchi ambao walifika kuwashabikia na vile vile kupata tuzo tofauti tofauti. Miongoni mwa wasanii ambao walishiriki katika tuzo za Trace Music Awards ni Diamond Platnumz, Harmonize, Marioo, Alikiba na vile vile msanii kutoka nchini Kenya ambaye anajulikana kama Bien, ambapo Bien alipata tuzo msanii bora zaidi Afrika ya Mashariki. Sasa Master J aliwaponda wasanii kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akisema ya kuwa wasanii wa Bongo hawajui kuimba live, na vile vile akaongeza kuwa Willy Paul ni takataka. Kuna wengi ambao wamechukulia maoni ya Master J kuwa alikuwa ameongea vibaya zaidi. Vile vile kwenye interview hii Master J alisema kuwa Alikiba ni msanii wa kubana pua akiimba. Kwa hiyo inaonekana kuwa maoni ya Master J haikuchukuliwa vizuri na Alikiba, ambapo Alikiba amecharuka na akaamua kumjibu Master J. Alafu ikumbukwe ya kuwa Watanzania pia walianza kumshabikia Bien, wanasema kuwa Bien ni msanii mzuri zaidi kutoka Afrika Mashariki na alionyesha mfano mwema, ile hali ya yeye kuperform live ni wa kuigwa. Sasa Alikiba ameingia kwenye mitandao ya Instagram na kuandika ujumbe ambao wengi wanaitafsiri kwa njia moja au nyingine, ni kama Master J amemkasirisha zaidi. Alikiba ameweka posti kwenye mitandao ya kijamii na akaandika, upinde bana, umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu. Sijui unajiona nani, yani kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha. Mabadiliko yako ya akili unayaweka hadharani. Unataka tujisikie vipi sisi tunao kuheshimu? Unaropoka sana siku hizi, umesahau brand yako ulioitengeza miaka mingi. Unahitaji kunyama, sio kila kitu watu wasubiri utasema nini. Na dalili zote za upinde, maana umekosa heshima siku hizi. Badilika, unachokifanya sio sifa nzuri. Sasa ni meseji ambayo imeandikwa na Alikiba kwenye Insta Stories akijaribu kumpiga vijembe producer ambaye anajulikana kama Master J. Sasa aliweka kwenye Insta Story, alafu baadaye akapiga tena screenshot, alafu baadaye akaeka sasa kama posti kwenye Instagram. Sasa kuna wengi ambao wanajaribu kufuatilia ishu hii na wanajiuliza maswali kibao kuhusiana na ishu ya Alikiba kumpiga vijembe producer Master J. Kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye posti hii ambayo imeibua hisia mseto miongoni mwa wale ambao wanamfuatilia Alikiba kwa karibu zaidi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Mwijaku amemwambia asante my boss, huyu mwehu niachie mimi na mnyoosha. Alafu teki_fashion_store akasema kwamba Diara katoka kitambo. Alafu Tek Marenda akasema upinde. Alafu akeka emoji za kucheka. Alafu ms_chichi akasema I say nam Kamkera King. Alafu Mr_unique_tizi anasema upole usipite kiasi. Bana. Alafu chami_store.
25 anasema Ali wangu, akaweka emoji za makopa. Alfaraj akaandika upinde. Alafu Kiba underscore pasua kichwa akaandika boss wangu huna ubaya, kuanzia kesho nafunga 10 la mwanzo, thawabu zake na kupa wewe uishi nazo. Alafu one ho underscore Tanzania akaandika kumbe mzee anachezea, alafu akaweka emoji za kucheka. Mwingine ambaye anajulikana kama Real Eden akasema jamaa kakushika nyeti awe na mipaka yake I see. Alafu Atlas King akasema hatuwezi kalia kimya upumbavu yake, anakuongelea namna ile kwenye media, hajui kama anaharibu brandi ya mtu iliyotengezwa kwa muda mrefu kisa yeye kutrend. Mlevi mbwa yule, nilikuwa na mheshimu sana, kuanzia sasa ametangaza vita na mimi popote pale, mazingira yote, hatuwezi kuwa washikaji. Alafu mwingine anajulikana kama Adwal Wambo akaandika da. Alafu Vang GRL akasema haya sasa wamemchokoza Masai wa mjini, mbona atakoma. Alafu mwingine anajulikana kama Shikama underscore Kiba akaandika ui Kiba tumefunga. Alafu akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye anacheka. Fixmo akasema shoga mkubwa huyo. Alafu Young Alikiba akasema hapa leo komenti za matangazo hazitakiwi. Mwingine anajulikana kama Wanho underscore Tanzania akasema mshenzi yule mzee. Alafu super underscore dreadlock 97 akasema ila Kiba, akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye anacheka. Alafu huyu anajulikana kama official Ebeneza underscore necessary akasema huyu hana tofauti na majengo yale ya kale, aka Viduchu Pombe producer wa enzi za kale. Alafu Shihama underscore Kiba akasema Miss J hapo umejikonki. Sasa ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi msanii kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Alikiba. Sasa Alikiba inaonekana kuwa amecharuka na kukasirika kutokana na matamshi ya producer Master J ambaye alikuwa anafanyiwa interview na AyoTV baada ya fainali za Bongo Star Search, ambapo aliwaponda wasanii kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema kuwa Alikiba ni msanii wa kubana pua. Sasa inaonekana kuwa statement hii haijamfurahisha Alikiba, ambapo ameamua kumjibu kiubabe zaidi Master J. Sasa wengi wanajaribu kuhoji, wanasema kuwa ebana, Alikiba alikuwa mpole zaidi, lakini ameamua kutoka kiundava undava na kumjibu Master J kiubabe zaidi. Sasa ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi tutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Juma Lokole underscore 02 amesema upinde una maana gani? Sijaelewa King. Alafu akaweka mtu ambaye anakimbia. Alafu let's underscore go underscore back underscore to underscore Africa akasema King ameshindwa kujizuia. Mwingine anajulikana kama official Ebeneza underscore Nesar akasema ehe, huyo na ametumia matusi. Alafu huyu anajulikana kama Babai Zai akasema karibu uwanja wa comment, kuna uji wa mchele na uji wa lishe, nikusaidie na tafadhali. Sasa ni Habari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254, Bonga Tube na vile vile Simulizi KE. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.